So we came, the police went to the streets with social workers in the sub-county, and we rescued about 32 people. Among those people, 21 are children. Unfortunately, there were children who seemed to have disability. They were wheeled here on wheelchairs. But upon arrival and interview, we realized that we could observe their muscles were working. And so we could ask them, can you just leave the wheelchair and walk? And the miracles happened. The children started walking. And so we realized that only that you can see they are a bit weak because they are being educated or trained to walk, to live like disabled children to be able to raise money. And unfortunately, these children who are appearing to have disability are not Kenyan children. They are healed by children as well. So there are four children being abused to beg on the streets, out of school, out of parents' parental responsibility and protection, and they're begging on the streets. A lot of money. They even get to a tune of 4,000 a day, and it is not taxed. You can imagine 4,000 times 30 days. It's a good money. Mostly they pretend to have physical disability. I think it's easiest one to fake. But there was one mzee who looks quite old who had also pretended to be blind. But after being brought to the police station, he opened his eyes and started walking. So they are seeing, and he's now arguing he wants to go out. But you see, you cannot come to the police station and walk out. We have to do a social inquiry and find out why are you coming to beg in the streets. We also have even the social development officers to tell us, have they failed to identify the people who really need to be assisted through the project, yeah, severe disability? That's why they are on the streets. But unfortunately, those who don't have severe disability, actually, they are not even disabled. People who are different from that person came claiming the girl. So we had a very friendly discussion, and they told us they get a lot of money. So what they do, they come here, work for 1 year. Work is begging for 1 year. They have good capital. They go to Tanzania, invest that money. After 2 or 3 or 4 months, they come back. They beg again. After 1 year, they go and invest. So people have flats in Tanzania. They have bought shambas in Tanzania, and they are making good money out of these 10, 20 shillings we give, because we think we are very compassionate, but they are taking up our money away. Kenyans need to accept and ensure that they help their own people with disability rather than giving charity on the road, and not necessarily people with disability. We own the people with the vulnerability in the community. Instead of them going to the road to beg, to create a social system that can protect and take care of them.
Nimetolewa nchini Tanzania na bosi mmoja ili kwa ajili ya kuja kufanya kazi ya kusukuma vilema. Bosi yangu yeye anaitwa, jina lake anaitwa Mama Mwaru na anaishi Kariobangi Mwisho Plaza. Kazi ambayo wakati tunafanya kila siku hii, kama leo huko Thika, kesho unaenda hata Kayole, kesho yake unaenda hata sehemu nyingine. Kila siku ni hivyo hivyo, ni kubadilisha sehemu kila siku. Huyo bosi alikuja kule nyumbani, alitoka huku, alikuwa na ziara, ndio akanikuta kule nyumbani, ndio nikapata kwamba hivi anachukua watu anaenda anafanya kazi. Na mimi kwa vile nilikuwa na shida, nilikuwa sina wazazi nyumbani, nilikuwa naishi na nyanya yangu, nikaamua sasa kuja huku Kenya kutafuta. Kwa siku wakati tunapata shilingi kama shilingi 4,500, anaenda anatoa matumizi kama shilingi 500, ikibaki shilingi hata 4,000 nagawana 2,000 2,000 kila siku hivyo hivyo. Mimi nilikuwa nimepewa yule kiwete nimsukume, lakini alikuwa ameelekea kupona, alikuwa kiwete kabisa, mkono mmoja afu na mguu, lakini alikuwa ameelekea kupona sasa hivi. Kwenye hii kazi changamoto ambazo tunazipata, kama kwa mfano umemwomba mtu anakutusi vibaya, anasema sisi ni tunaiba, anasema sisi tunapelekea mtu, tunafanyishwa kazi, na ni kweli kweli tumeajiriwa, sio uongo. Mimi nilipokuta mtu ambaye namsukuma anaelekea kupona, nikasema kwa nini mnanipa mzima? Akaniambia we sukuma tu, Hivyo hivyo, lakini mi sikupenda sana, lakini natamani nirudi nyumbani kwa sababu imenishinda na mi naona kabisa hii sio kazi.
Naitwa Steven Kitavi kutoka Ndonyo Sabuk. Nimekuwa nikiomba pesa huku Thika kwa muda wa miezi 6 na napatanga pesa kama 1,000. Sasa nilikuwa na mipango kwa kuwa hii kazi imekuwa hivyo, niweke kazi ingine ya kushona viatu na switi. Huwa naamuka asubuhi saa 10 naenda stage nachukua Nissan hapo, nakuja Thika, nakaa hapo chini wanaanza kunichangia. Saa 12 narudi Ndonyo Sabuk. Mimi ni kilemavu, niligongwa na ng'ombe nikaumia spinal cord. Sasa ndo natembeanga na hizi miti. Kama naenda nyumbani na 800, sasa nilikuwa napanga mpango wa kuweka kazi yangu ya kushona viatu na kuuza matunda. Na niko na familia, mimi ni baba wa mtoto mmoja.
Na ondoa hiyo shuka.
Kuja. Chukua wale wengine. Sawa, huyu anatosha. Miguu.
Kuna haraka. Shida kidogo tu, sio sana.
Kukaa chini sana. Rudisha, rudisha.
Angalia watu. Angalia tu watu.
Tuka nyumbani. Eh? Najua mimi ni wa
Aje.
Yule ni yako na pesa yako.
Kuja kwa huyu. Akupe.
Kapapi kapa.
Angalia juu.